Haziruhusiwi.
Kwanza kabisa nitoe tena pole kwa familia ya mzee wetu Agustino Lyatonga Mrema pamoja na wanavunjo na Watanzania wote kwa ujumla na hususan chama chake cha TLP.
Labda kama itikadi yako ni tofauti na ya kwetu, lakini upo kwenye kwaya yetu, pia na niombe unapoelekezwa eneo kama ni la kwaya, acha wanakwaya pale.
Tumekuwa na mambo ambayo tulifanya pamoja na Mheshimiwa Mrema, na nilibahatika yeye Agustino Lyatonga Mrema kuwa mbunge wangu na mimi kuwa mbunge wake.
Ninaomba pia kamati ya mapokezi upande wa juu kule kuna nafasi, naomba wapite upande wa juu kule, kuna mahema na pia kuna viti, tusiamke na kiti.
Akaja akawa tena mbunge wangu na mimi nikawa mbunge wake. Tulikuwa tunapishana katika kuwakilisha jimbo la Vunjo.
MC Ninja tusaidie Power Choir waweze kujengewa sauti zote zitoshe.
Lakini Agustino Lyatonga Mrema, kati ya mengi mazuri aliyokuwa nayo, uthubutu wake wa lile
Sita, popote ulipo, ninatambua pia uwepo wa masista. Ninaomba pale walipo waweze kusogea upande wa mbele tafadhali.
analoliamini akiamua liwe, hata kama nyie mko 10, 9 mnakataa, yeye akiamua, ili mradi dhamira yake inamtuma hivyo.
Kama ni viongozi wetu wa kanisa, naomba wasogee mbele kabisa masista. Nitambue pia kama kuna kiongozi mwingine wa kiroho, iwe ni mchungaji au ni shehe na amefika, tambue uwepo wake.
Yeye alitufundisha na ili ni lake, kwamba kwa kuwa uwezo wake mkubwa wa kisiasa, alikuwa anasema huwezi ukatenganisha samaki na maji.
Kama kuna wachungaji ambao wamefika, masista, basi nitambue uwepo wenu, tena
Ukimtenganisha samaki, ukimtoa kwenye maji anakufa. Na hali kadhalika huwezi ukamtenganisha mwanasiasa na watu. Ukimtenganisha mwanasiasa na watu ni kwamba wanasiasa wake unaondoka. Huu ni msemi wa Agustino Lyatonga Mrema, na ni jambo la utu kabisa na la kuthubutu kusema kwamba ana mengi aliyoyafanya ndani ya Vunjo, ndani ya Tanzania.
Na wale ambao mnafika na hatujapata fursa ya kuaga na mwili wa mpendwa mama yetu hapa ndani, njooni moja kwa moja tuende
Sasa ombi langu kwa kizazi kilichopo, kwa wenye madaraka, wenye nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi, hebu badala ya kifo kimetokea, kinapotokea kifo tunasema mengi mazuri tu, tuyachukue sasa yale mazuri aliyotuachia ambayo yataendelea kuishi na kuwa sauti huru, tuyarasimishe rasmi.
kivutio popote ulipo, naomba uwasiliane MC. Tuendelee kupokea maelekezo kwa utaratibu, na wale mnazungumza naomba tusogee, tuachie vyombo vya habari viweze kufanya kazi yao, na unapoelekezwa sehemu ya kukaa, nenda tu kwenye eneo husika,
Na tunayarasimisha vipi? Tunayarasimisha katika misingi ya haki, amani na mifumo imara yenye kulinda utu wa binadamu.
nenda tu kwenye eneo husika, eneo la kwaya kwaya wanakuja kufika, tuwape ushirikiano waweze kupita na kukaa eneo limetengwa kwa ajili yao.
Tukihakikisha hilo tunalifanya, yale mazuri aliyofanya ya ulinzi shirikishi, ya ulinzi jamii, ya uthubutu wake, ya kujenga hoja ambazo kila akijenga hoja kwenye jukwaa la siasa hata bungeni inawapatia watu tabasamu fulani. Kwa hivyo alikuwa na vipawa vya aina yake kama binadamu. Kwa hivyo safari yake ya miaka 77 hapa duniani amefanya mengi kusema ukweli, na ametuachia mengi mazuri. Sasa haya mazuri tuyaandike vizuri, tuweze tukarithisha na vizazi vijavyo, na vijana wa sasa wajue kwamba utumishi wa umma haitegemei swala la umri, haitegemei swala, na Mrema alikuwa anasema kuzeeka wala usiangalie mambo ya namba.
Asante. Tunapoendelea kuona utaratibu unakwenda vizuri, wale wanaoendelea kusimama katikati ya njia kuingilia, ninaomba tafadhali tuachie zile njia, mwombolezaji anapokuja moja kwa moja aweze kwenda kwa haraka kuaga mwili na kuweza kurudi eneo husika.
Je, uwezo wako na fikra zako na hekima zako na uzoefu wako. Kwa hivyo alikuwa anatumia uzoefu wake ukawa ndio hekima na maarifa ambayo anasema hakuna kitu kizuri. Ukiwa na maarifa mazuri yanaweza yakakusaidia kuliko mwenye nguvu, na Agustino Lyatonga Mrema aliweza kuyafanya hayo. Na la mwisho, tangu alivyohamia NCCR Mageuzi mwaka 1995 mwezi wa 3, baadaye akaja akaenda TLP, hakurudi Chama cha Mapinduzi. Japo kuhitilafiana hapa na pale, lakini hakurudi Chama cha Mapinduzi. Aliendelea kuwa na msimamo wake ule ule mpaka amefia ndani ya upinzani. Na tukumbuke kwamba yeye ndiye alikuwa nyota ya kwanza hapa Tanzania mwaka 1995 katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi kusisimua kiu ya wanamageuzi wa taifa la Tanzania. Mwaka 95 alisisimua sana taifa la Tanzania, na hakuna uchaguzi ambao umeshakuwa na msisimuko mkubwa kama ule wa 95 ambao aliyotuongoza alikuwa ni Agustino Lyatonga Mrema.
Maombolezaji mnaendelea kufika, tunaendelea maelezo ya mwisho.
Mimi nimhakikishie tutaendelea kuenzi mazuri yote aliyotuachia na matendo yake mema aliyoyafanya hapa duniani yawe ni sauti huru na hai wakati tunaulaza mwili wake.
Tafadhali unapofika njoo moja kwa moja. Wale ambao hatujapata nafasi ya kuagana na mwili, naomba waje moja kwa moja.
Apumzike kwa amani na raha ya milele. E Bwana ampatie.
Njoo moja kwa moja njia.